Sauti ya Magufuli itabaki masikioni mwetu kuua unafiki wetu. Makala hii imeandaliwa na Saleh Ali Jembe na mimi ni sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Moja ya mambo yanayoangusha mchezo wa mpira nchini ni unafiki wa wadau wake wanaouzunguka. Watu hawafanyi mambo kwa maslahi ya mpira wenyewe, wanafanya kila jambo kwa ajili yao, hali inayowafanya kuwa wanafiki kwa mambo mengi sana. Wanasingiziana mambo, wanajengeana uadui, wanatumia visingizio vya ushabiki kuwaumiza au kuwasemea wengine mambo mabaya, na haya mengi yanaendelea chini chini ndani ya mpira wa Tanzania. Kitu kibaya zaidi ni wachache sana wanaoweza kusema ukweli na kuyazungumzia matatizo ya wanadamu hawa ambao ni wadau wa soka kwamba yanaukabili mchezo huu na inapaswa kubadilika. Rais wa awamu ya 5 Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndiye pekee ambaye alikuwa chachu na akaweza kusema maneno mengi ya wazi na ukweli kama kiongozi. Pamoja na kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza anahudhuria katika mechi ya mchezo wa soka kama kiongozi mkuu wa nchi, Magufuli aliendelea kuonyesha kwamba yeye si mtu wa kubabaisha mambo, na kama ni kusema ukweli basi ni ukweli moja kwa moja bila ya kuhofia wala kuingiza siasa. Ninaamini leo Simba wanaishi na wanafanikiwa kupitia maneno ya Magufuli ambayo aliwaambia kuhusiana na ubora na namna ambavyo timu zimekuwa zikitolewa katika michuano mikubwa hasa ya Afrika. Magufuli aliwaeleza Simba wakifungwa na Kagera Sugar bao 1-0 wakati tayari wakiwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Aliwaeleza kwamba akisisitiza na nukuu, kwa kiwango hiki hamtafika popote. Aliwaambia anataka kombe la Afrika. Akawaambia Simba kwamba amewaheshimu kwenda uwanja wa Taifa wakati huo kuwakabidhi kombe la ubingwa Ligi Kuu Bara.
Hivyo nikawa ninafikiri imebaki Simba. Leo na yenyewe Simba nayo imefungwa. Hata hivyo nikaona sina budi kukubali mwaliko huu ili nipate fursa ya kuwapongeza wanasimba kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa bila kwa kufungwa goli moja tu leo, na hasa kwa kuzingatia kuwa kimepitia kipindi kirefu bila kuchukua ubingwa. Hii inatoa changamoto kubwa kwa timu zetu za taifa zinapofanikiwa kushinda ziwe zinaweka mazingira ya kujiamini na kujipanga kisawasawa katika kushinda michezo mikubwa zaidi, kwa sababu kwa timu kama Simba ambayo tayari ilikuwa haijafungwa katika kipindi chote, kushindwa leo ni dosari kubwa.
Lakini anatamani ubingwa wa Afrika na kuwataka Simba wawe wa kwanza kuuleta Tanzania.
Ninajua Kapuya ananiangalia sana, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Lakini nawapongeza kwamba tumeshinda. Ni matumaini yangu ushindi huu utasaidia sasa kulileta kombe la Afrika hapa ili kusudi muje mlikabidhi tena.
Haya maneno ni dawa ndani ya mioyo ya wachezaji, viongozi na hata mashabiki wa Simba. Wanajua nini kinatakiwa sasa. Wanajua inawezekana hata kama ilionekana haitawezekana au ni ngumu. Wanaelewa kwamba wao si wa kushindwa, na hii inakuwa na mchango mkubwa hata katika mwendo wa Simba kwa sasa. Tunajua mwendo wa Simba katika ligi ya mabingwa Afrika leo, baada ya mechi 4 za hatua ya makundi hawajafungwa hata bao moja. Wakati misimu miwili iliyopita walifungwa mabao 13 katika mechi 3 za ugenini. Simba wamejifunza mengi kwa njia zao, lakini somo la Magufuli limeendelea kuwa sehemu ya mabadiliko yao na huenda litawasaidia na wengine watapata nafasi ya kujifunza kwa kuwa sauti yake itaendelea kuishi. Rais Magufuli hakuwa na uoga wala zile tabia za kinafiki za kutaka kuwafurahisha Simba, na ukumbuke siku hiyo Simba walikuwa wengi uwanjani, lakini akawaeleza ukweli bin haki kuhusiana na uhalisia.
Alieleza kwa nini hana timu Simba au Yanga. Alisema ni kutokana na timu za Tanzania kutofanya vizuri au kufungwa fungwa tu, hivyo ikamkatisha tamaa kwa kuwa yeye si mtu anayependa kushindwa. Maana yake aliyakimbia maumivu ya kushindwa kwa kuwa mbali na ushabiki wa soka. Nakumbuka alisimulia namna alivyokuwa akicheza soka shuleni, alikuwa forward, baadaye akaamua kuwa kipa, lakini akaacha baada ya kulazimika kuvaa miwani, akiona kutakuwa na ugumu kwake katika swala la uvaaji miwani wakati akidaka. Maana yake kweli alikuwa mwanamichezo ambaye baadaye maumivu ya kufeli yalimkimbiza. Magufuli ameondoka mapema, angekuwa dawa ya kudumu katika michezo nchini kwa ukweli wake. Kutokuwa muoga wala unafiki wa wanamichezo kulikuwa msaada mkubwa kwa michezo nchini. Angalia vyama vingi au mashirikisho ya soka, maana watu wamekuwa waoga na mwenendo wa maisha ya Rais Magufuli yalivyokuwa kuhusiana na uongozi. Hakuna anayeweza kupinga kwamba tumejifunza mengi sana na uwepo wake. Wakati mwingine Magufuli kuwepo kwake tu kulikuwa kunabadilisha mambo. Wale ambao hawakuwa na uoga wa mali za umma au hofu ya kufuja mali za Watanzania, hii imekuwa ni kama kitu cha kawaida, lakini wakati wake mambo yalibadilika na watu wakawa waoga na faida za mali za umma kwa umma wenyewe zikaanza kuonekana. Tumejifunza mengi kutokana na muda wa Rais Magufuli, takriban miaka 6, na michezo imefaidika. Lazima tukubali na tuseme asante sana Mungu, na baada ya hapo tuendelee kumwombea kama sehemu ya shukrani kwake Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.